Kakamega imewekeza jumla ya shilingi milioni 50 katika mradi wa maji wa Savona, ikiwa ni juhudi za kukabiliana na uhaba wa maji uliokuwa ukiwakumba wakazi wa Kakamega na viunga vyake. Akihutubia wakazi baada ya kupokea mabomba ya maji takriban 2400 yatakayotumika kusambaza maji mjini humo, Gavana Fernandes Barasa amesema mradi huo utasaidia kuhakikisha kuwa wakazi wa Lurambi, Shinyalu na maeneo mengine ya karibu yatapata huduma ya maji safi na salama kwa urahisi.
Kuzindua maji yetu ya Savona ambayo imetugharimu shilingi milioni 50. Najua tumekuwa na shida kubwa sana hapa town. Watu wanapata maji siku 3 kwa wiki. Lakini baada ya mradi huu ambao tunazindua leo, watu wa Lurambi, watu wa Shitao, watu wa Mayakalo, watu wa Shirere, watu wa Sheywe na pia watu wa Butsotso Central watapata maji. Hata Shinyalu pia, kwa sababu hii ni project kubwa sana ambayo itasaidia mambo ya amasi yangu.
Tuna imani ya kwamba households 6,000 wataweza kupata maji, na la muhimu kabisa ni kwamba tumekuwa tukipata maji kutoka Tindinyo na hayo maji haitoshi town mzima. Tumekuanga na rationing na uligwama kwa sababu ya very high electricity costs. Ikaonekana ya kwamba kampuni ya maji haiwezi kudhibiti zile bills za electricity ambazo zilikuwa zinakuja kutokana na mradi. Hata kama unafanya biashara na uone production cost iko juu, itabidi ufikirie mara mbili. Kwa hivyo 2010 ndio huu mradi ulisitishwa kufanya kazi, na sasa tumeamua kupitia mradi wa climate change ama FLLoCA, tunatumia alternative sources of energy. Ndio maana unaona pale tumeweka solar panels. Ile ilikuwa phase 2 ya huu mradi. Hii solarization inatusaidia kudhibiti bei ya stima.
Tuangazie taarifa.